Tunaposhughulika na unataka kumuoa nani, kuolewa na nani, naomba nikuombe usishughulike na kifua kinene. Kifua kinene hakina maana kama huku ndani hakuna Mungu mnene. After all, unataka mwenye kifua kinene, mnaenda kubeba chuma, mnabeba nyumba, kuna siku mnaondoka nayo kwenda kijijini kwenu, kwamba sasa yani siku Krismasi watu tunabebaga nyumba zetu tunaenda kijijini, tutafikaje? Huyu mwenyewe anakaa kifua kadogo. Ah ah. Shughulika na Mungu mnene ndani ya huyo mtu. Hatushughuliki na wadada kwa kuwa wana hipsi nene sana, ama wana miguu minene sana, ama wana namna fulani hivi. Maana leo vijana kuna kakitu wanaangalia hivi. Naomba nikwambie hiyo iwe fakta namba 2. Fakta namba 1, shughulika na sifa za ndani za huyu mtu. Hivi ukimcheki unamuona Mungu humo ndani? Ukimuona Mungu ndani, sasa rudi nje, mwambie Mungu, nilitaka kwanza uwemo ndani, nimeona ndani humo. Nilitaka mwenye dimples, naona na dimple anazo. Mi huyu nachukua baba, huyu nachukua. Yaani mimi nilivyoona Mungu ndani ya huyu dada, nikarudi nje nikakuta na dimple, napenda. Yaani akiongea nikaona kale kashimo nakwisha kabisa. Lakini ikawa si fakta ya kwanza hiyo. Fakta namba 1 ikawa, je, uko ndani huko Mungu yupo? Changamoto tunayokutana nayo leo, tunashughulika na dimples, lakini ndani hakuna Mungu.